Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe, na natamani sana nizidi kuifafanua zinaa. Zinaa kwa nini imekuwa na nguvu sana katika dunia hii? Kimsingi mwanadamu anaendeshwa na taarifa. Taarifa fulani alizowahi kuzisikia, alizowahi kuziona, ni taarifa zinazomuendesha mwanadamu. Sasa nikwambie kwamba zinaa imekuwa na nguvu kwa sababu ya wingi wa taarifa za zinaa ambazo wengi wa watu wanaokuwa wanazisikiliza hawajui kiwango cha madhara ambazo taarifa hizo zina madhara kiwango hicho. Kwa hiyo utakuta tunakaa nasikiliza habari za kina sijui au akina Pastor Rose Shaboka, vaa bikini, mvanie bikini mume wako, sijui katika mauno. Mimi niwaambie, lugha kama zile za kuongea mume wangu ni mwanaume kama wanaume wengine ni umalaya. Ni umalaya tu unamsukuma, ni umalaya. Lakini Biblia hii inasema Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure. Bwana asipoujenga mji, ajengaye afanya kazi bure. Unaweza kuona huo ni umeme, ni umeme wa TANESCO hapa. Unasumbua kidogo. Kwa hiyo sasa ngoja nizime vifaa vyangu ili visije vikaunguzwa na umeme. Sasa naendelea. Biblia hii imesema Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure. Avae bikini, ajifunze staili za kuzini. Bwana asipokuwa kiunganishi cha hicho mnachoita ndoa, alindaye ndoa kwa kuvaa kichupi, kwa kuvaa kanga moja, kwa kujifunza staili za kuzini, nawaambia hapo anakaribisha upako wa shetani kwenye hiyo ndoa, sio Mungu, sio Mungu. Ndio maana amini au usiamini, upumbavu unaoitwa staili za kuzini, kuna staili ya kumridhisha mwanamke. My dear, huo ni uongo, kwa sababu mwanadamu hata akizaliwa asifundishwe na mtu yeyote kuzini, asifundishwe, akaja akaoa. Utashangaa sana wale watu wamezaa, hajajifunza kokote, hajaangalia kwenye mtandao wowote. Sasa unaweza ukawa unaamini, ngoja nikajifunze staili za kuzini, jinsi ya kumridhisha mke. Na kuhakikishia mtu kabisa kabisa, mtu ni zaidi ya kule kulala kitandani. Mke mume kukupenda akupendei kitandani. Mke mume kukupenda atakupendea ufanisi wako kwenye mambo mengi. Ukiwa ni mtu uliyejaa ufanisi kwenye mambo mengi, ukiwa ni mtu ambaye kwenye maeneo mengi unafanya vizuri, unagusa, unabariki watu, unasaidia watu, kuna sifa fulani. Mimi niwaambie, nimeshawahi kuwa kwenye mahusiano nao mabinti na nishawahi kuwajua. Kuna ukweli mmoja mkubwa sana. Wanawake wengi sana wanapenda kuwa karibu, kimsingi sio wanawake tu, ila wanawake wa sehemu kubwa wanapenda kuwa karibu na mtu mwenye sifa nzuri. Wewe elewa tu hilo. Mimi nishawahi kuwa kiongozi mahali, watu wengi sana, wengine walikuwa wananinunulia bagia, wananipa. Watu wengi wa kila aina wanakuwa karibu nawe kwa sababu darasani unafaulu, yani kuna mambo unayafanya vizuri, watu wanakuwa wanaona kwa kweli Akiwa ndo mume wangu huyu, a doctor to be, yani wanakuwa yani inawakereketa, wanakuwa na shauku kwa namna moja au nyingine. Ufanisi, wingi wa ufahamu, akili ndio kitu kinachopendwa. Lakini imagine wewe ni mtu ambaye unaboronga boronga tu huku nje, kuna mambo mengi yanaenda yanafanyika eleweki, alafu kajifunze hizo staili za kuzini. Kwanza hata hujazini naye, kabla tu atakuwa ashakuchukia sana kwamba jamaa la ovyo sana, sitaki niguse. Sijajua labda kama kwa hapa tulipo wanawake wamegeuka vifaa vya zinaa, lakini vinginevyo mke mume hawezi kumpenda mtu kwa sababu ya staili za zinaa. Never. Ufanisi wa mambo anayofanya ndio kitu kitakachopelekea apendwe, sio tu na mke wake. Kwa sababu upendo, niwaambie, upendo hautengenezi kitandani. Upendo hautengenezi kitandani. Na upendo wa agape, mtu kumpenda mtu, acha na ile vya kitandani, ndio upendo wenye nguvu sana. Ule unatokana na ufanisi wa mambo unayofanya. Ufanisi wa mambo unayofanya. Mimi naweza nikawa kweli na ufanisi kwenye maeneo machache, ila naamini kwenye maeneo mengi watu wanakuwa wana shauku hata ya kuniona au kunisikiliza kwa namna moja au nyingine. Sijivuni, lakini bado najaribu kuwa na ufanisi. Sishughulikagi na huyu mtu labda, yani vitu vya zinaa ni vitu ambavyo viko mbali kabisa na mimi. Anyway, soma andiko moja hapa katika Mithali 7. Soma andiko moja kuwagusa mnaofundisha zinaa. Mithali 7:1, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Acheni kushughulika na mwanamke na matako hayo yamejaa mavi tu. Huwa tukikaa katika presence ya Mungu, tukikaa uweponi mwa Mungu sawa sawa, vitu hivyo ni vitu dhaifu mno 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 mno. Kijana makini, huwezi ukachanganyikiwa na makalio. Unakuwa na mambo unayotazama unayoona zaidi ya makalio. Bwana akupe neema sana. Amen.